Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 12.
Nasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Gideoni akamwambia, E Bwana, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Kumbe Mungu alijua Gideoni ni shujaa. Malaika wa Bwana wakajua Gideoni ni shujaa. Ndio maana walipomtokea Gideoni wakamwambia, Gideoni shujaa wa Bwana. Mstari wa 13. Neno la Mungu linasema ule mstari wa 13, Gideoni akamwambia Bwana, Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Jina la Bwana libarikiwe. Leo Mungu anataka aongee na mtu mmoja neno hili katika jioni ya leo. Gideon anashangaa kuitwa shujaa na Bwana. Anasema kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo makuu ambayo tumehadisiwa na baba zetu? Ya kwamba Mungu aliwahi kupasua bahari ya Shamu, ya kwamba Mungu aliwahi kuwavusha wana wa Israeli. Mbona leo tunakaa katika shida na mateso? Mbona leo tunakaa katika huzuni? Mbona leo tunaishi katika hali ambayo sio wewe Mungu ambaye umetuumbia sisi? Gideon anaona kabisa ya kwamba basi kama mimi ni shujaa, inawezekana ni Mungu amenitia kwenye mikono ya maadui zangu ili waniangamize. Inawezekana ni Mungu amenitia kwenye mikono ya maadui zangu ili nipate maisha ya shida, kitu ambacho si kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Leo mtu anaweza akajiuliza, kama Bwana yuko pamoja na mimi, mbona biashara yangu inayumba? Kama kweli Yesu yuko hai, mbona mimi nateseka? Miaka mingapi nimelia Mungu anisaidie niweze kupata mtoto, sijawahi kupata mtoto. Nimeombewa makanisa na makanisa nimeenda, nikiomba kwa habari ya familia yangu, nikiomba kwa habari ya nyumba yangu, nikiomba kwa habari ya ndoa yangu. Wengine wanateseka sana katika maisha. Kuna mtu baada tu ya kuoa au kuolewa anategemea aone furaha, lakini toka siku alipooa au kuolewa ndio changamoto katika maisha zilipoanza. Mpaka anasema ningejua nisingeolewa na mume huyu. Usipate shida. Baada ya muda si mrefu utagundua nini kimejificha mahala pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu maisha yao historia inajirudia rudia ya magonjwa.
Amen.
Mwaka ule aliugua akatibiwa, mwaka ule akaugua akatibiwa, na basi hajajua hata kama atapona au hatapona. Mpaka mtu anasema mbona ninasali, mbona ninaomba, mbona kanisani ninakwenda, mbona sadaka ninatoa. Haijalishi mwana wa Mungu, iko siri iliyojificha. Yesu Kristo amekuja leo ili amalize matatizo hayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanateseka, wanasema Mungu, kama wewe upo, mbona haya yote yananipata? Mbona haya yote yananipata? Mbona familia yangu mwanaume amua kulewa, mtu analewa mpaka harudi nyumbani. Sasa nini kilichomsumbua Gideon? Kitu kilichomsumbua Gideon ni madhabahu ya mateso ilikuwa imeachiliwa kwenye maisha yake. Ni kweli Gideon alimjua Mungu, na ndiyo maana malaika wa Bwana alikuja kuongea na Gideon. Gideon aliongea na Mungu kwa sababu alikuwa na Mungu. Lakini kumbe kuwa na Mungu hakuzuii madhabahu ya mateso isikutese. Kitakachozuia madhabahu ya mateso isikutese ni wewe neema ya kuifahamu kweli ya Kristo ili uweze kukuweka huru. Kutambua ya kwamba hali hii ninayopitia sio ya kawaida. Bila shaka iko madhabahu ya mateso iliyoachiliwa inayotesa maisha yangu, inayotesa familia yangu, inayotesa akili zangu, inayotesa afya yangu, na kumwambia Yesu Kristo, nimekuja kwako, ninaomba uniokoe kwenye hii madhabahu ya mateso, na Mungu akatenda. Haleluya! Nikisema madhabahu ya mateso ni kitu gani? Madhabahu ni kitu chochote kile ambacho kimejengwa cha kiroho kuunganisha mtu na Mungu au na miungu. Sasa kitabu kile cha Zaburi sura ya 106 mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, bali walijichanganya kwa mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Wewe ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo alikuumba kwa sura yake na mfano wake. Pale unaponisikia wewe ni mwana wa Mungu, shetani hana mtu duniani. Yeye ni mwizi, anaiba wana wa Mungu, anatoa vitu vya kimungu ndani yao, anaweka vya kwake, ili wale watu wakionekana waonekane ni wa kwake. Kwa hiyo mwana wa Mungu anapojifunza Maana kuna watu wengi leo tumenaswa, maisha yamenaswa, biashara zimenaswa, masomo ya watoto wetu yamenaswa, matumbo yamenaswa. Yesu Kristo amekuja ili akuokoe na mtego wa mwindaji. Uko tayari kuokolewa mwana wa Mungu? Chapie Bwana Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ziko roho za giza ambazo zinakushughulikia, zinashughulikia maisha yako, zinashughulikia familia yako, zinashughulikia watoto wako, zinashughulikia biashara zako. Unapojaribu kupanda zinakushusha chini. Mungu anasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini kumketisha juu sana. Lakini madhabahu za mateso zinazungumza kinyume, zinakushusha kabisa mpaka kufilisika hadi kuhama mjini. Leo unakuta kuna watu wanakimbilia Geita, wanasema Geita kuna pesa. Geita nilikuwa wapi? Lakini kuna watu wanakimbia Geita, wanasema Geita hali ngumu. Sasa unashindwa kuelewa ukweli ni upi, lakini unaifahamu kweli ya kwamba huyu anayekimbia Geita kwamba ni hali ngumu, lakini kuna watu wako Geita wanajenga magorofa kila siku. Sio yeye, ni matokeo ya madhabahu ya mateso ambayo imefunga maisha yake. Ndio maana Yesu Kristo amekuja ili aweze kuwaweka watu huru. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu endelea mstari wa 37.
Naam.
Naam.
Walitoa wana wao na binti zao
Wengine wakatoa wana wao na binti wao
kuwa dhabihu kwa mashetani.
kuwa dhabihu kwa mashetani. Sasa yawezekana mwana wa Mungu, madhabahu inayokushughulikia wewe leo sio kwamba wewe uliyatafuta yale mavitu. Neno la Mungu linasema kuna watu walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Yawezekana wakati wa kuzaliwa kwako kuna watu walikuchukua wakupeleka pale makaburini, wakasema babu, mpokee mwanao, bibi, mpokee mwanao. Kwa hiyo sasa hivi unaishi duniani, lakini madhabahu inakushughulikia ile ya mateso, kwa sababu roho yako imeungana na yule marehemu. Neno la Mungu linasema Mungu ni Mungu wa watu walio hai, sio waliokufa. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo wengine sio kwa kupelekwa makaburini, hapana. Pengine na ndugu yako alienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta msaada wa maisha yake. Cha ajabu akaambiwa leta jina la mtu mmoja ambaye atatolewa kafara, akaweka jina lako bila sababu, bila wewe kujua, bila kukufahamisha, jina lako likawekwa. Leo linasomeka kwenye madhabahu za wachawi, leo zinasomeka kwenye madhabahu za waganga, wengine mpaka zikatolewa na kafara za damu, wakachinja mifugo, wakachinja kondoo, wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, wakatoa sadaka za aina mbalimbali. Kwa hiyo unakuta leo kuna mtu anateseka, kumbe kafara ile ndio inayomtesa. Madhabahu ile inakataa uchumi wako usinyanyuke. Madhabahu ile inakataa maisha yako usisonge mbele. Gideon alikuja kugundua kumbe inateswa kwa sababu ya ile madhabahu. Baada ya kugundua, alikubali kuivunja madhabahu. Yesu Kristo amekuja mahali hapa. Ukikubali, anaivunja mwenyewe madhabahu ya mateso. Anakufungua nawe unakuwa huru. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo hizo sadaka, kafara zao hazitakuwa na kazi kwako kama unamwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, hata kama ni ndugu yako wa damu alikutoa kafara, haitashika kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Soma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asante sana msomaji. Neno la Mungu linatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio maana Yesu alitangulia kuupenda ulimwengu, kwa sababu alijua kwanza ulimwengu ni nani? Ni watu. Watu ambao ni mimi na wewe. Alijua kabisa kwamba asipoupenda ulimwengu na kujitoa kwa ajili yetu, ikifika wakati wa mateso hakuna kitakachomuokoa mwanadamu. Ndio maana akafa pale msalabani ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu atakupatia uzima wa milele. Haleluya! Hakuna madhabahu itakayotesa maisha yako. Watu wote watakaoona hasira juu yako, neno la Mungu linasema watatahayarika, na kila silaha itakayotoka juu yako haitafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kumwamini Yesu. Pokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tafute Yesu.